Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Novemba 24, 2018 ni siku ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiri kwa hamu kutokana na event mbalimbali ambazo zilipangwa kufanyika siku ya leo. Kuna event kubwa kabisa ambayo inafanyika Kahama kutoka kwa msanii Alikiba, na pia kuna event ya Wasafi Festival 2018 kutoka kwa msanii Diamond pamoja na crew nzima ya WCB pamoja na baadhi ya wasanii wengine. Lakini ukiachana hivyo, kuna Tigo Fiesta 2018 pia ilipangwa kufanyika siku ya leo. Na siku ya jana tarehe 23 kuna taarifa ambayo ilianza kusambaa kwenye peji mbalimbali, baadaye ikaandikwa kwenye vyombo vya habari mbalimbali kuhusiana na kuahirishwa kwa Tigo Fiesta 2018. Lakini hiyo taarifa tulikuwa hatuna nayo uhakika kutokana na ilibidi tusubiri kwamba Clouds Media wenyewe wa confirm, wakubali kwamba kweli Tigo Fiesta imeahirishwa. Na taarifa ya kwanza ilisema maneno yafuatayo. Ilisema yahusu kusitisha kibali cha kufanya Fiesta Leaders Club Dar es Salaam. Husika na kichwa cha habari hapo juu. Ofisi imepokea malalamiko ya wananchi wagonjwa waliolazwa hospitalini kutokana na matangazo yaliyoambatana na muziki unaopigwa kwa sauti kubwa kutoka uwanja wa Leaders Club, jambo ambalo linahatarisha afya za wagonjwa wakiwepo wagonjwa wa moyo. Hivyo kwa barua hii nafuta kibali kilichotolewa tarehe 22 mwezi wa 11 2018 cha kufanya Fiesta uwanja wa Leaders na kuhamishia uwanja wa Tanzania wa Tanganyika Packers Kawe na kutakia utekelezaji. Hii ni barua ambayo imetoka moja kwa moja Manispaa ya Kinondoni chini ya afisa utamaduni F Kombe. Of course hii barua ilikuwa haina mashiko sana, lakini leo asubuhi moja kwa moja tumepokea taarifa hii hapa kutoka Clouds Media Group. Taarifa kwa umma. Kamati ya maandalizi ya Tigo Fiesta 2018 inatoa shukrani za dhati sana kwa Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutupa pumzi na nguvu hata kufikia leo. Pia tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wadau wote ambao wamejitoa kwa hali na mali kuweza kufanikisha shughuli zote za Tigo Fiesta tangu kuanza kwa msimu hadi sasa. Hata hivyo, kwa masikitiko makubwa tunatangaza kusitisha tukio la kilele cha msimu wa Tigo Fiesta 2018 lililopaswa kufanyika leo Novemba 24, 2018 katika viwanja vya Leaders Kinondoni, Dar es Salaam. Na sababu zilizopelekea kusitishwa kwa tukio hilo ziko nje ya uwezo wetu. Hivyo basi tunaomba radhi kwa madhara yote yatakayosababishwa na hili. Tunatambua fika kwamba wapenzi wa Tigo Fiesta Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam walishajiandaa vyema na tukio hili, na zaidi ya yote wapo ambao tayari wameshanunua ticket. Kwa wale walionunua kupitia Tigo Pesa, fedha zao zitarejeshwa moja kwa moja kwenye simu zao kupitia mtandao. Walionunua kwenye vituo vya mauzo wafike kwenye vituo walivyonunulia ticket wakiwa na tiketi zao kwa ajili ya kurudishiwa fedha. Mioyo yetu imejawa na shukrani sisi Clouds Media Group, Prime Time Promotion, Tigo Tanzania, TBL na Tatu Mzuka tutazidi kuwashukuru Watanzania wote kwa kutuchagua, na ahadi yetu ni kuendelea kuwatumikia. Asanteni sana. Okay, na huo ni ujumbe ambao tumeupata siku ya leo kutoka Clouds Media Group. Of course kuna baadhi ya wasanii ambao tayari walikuwa wameshajiandaa kujua kwamba leo usiku watakuwa na show. Hivyo basi ni taarifa mbaya na za majonzi sana kwa wasanii ambao walikuwa wameshajiandaa, na kuanzia siku ya jana jukwaa la Tigo Fiesta 2018 lilikuwa tayari limeshatengenezwa. Hivyo basi kwa namna moja au nyingine unaona kiasi gani hasara gani Tigo Fiesta imeshaingiliwa mpaka sasa hivi. Na of course kuna baadhi ya wasanii tayari walikuwa washaanza rehearsal kuona namna gani watafanya usiku wa leo. Ni taarifa mbaya kwa hawa wasanii, ni taarifa mbaya kwa waandaaji wa Tigo Fiesta. Huo ni upande wa Clouds Media, lakini kuna taarifa mbaya pia kwa Wasafi Festival ambayo inafanyika Mtwara. Baada tu ya taarifa ya kusitishwa kwa Tigo Fiesta siku ya leo, Msanii Diamond Platnumz moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram ameposti video moja ambayo watu wengi wanasema kwamba ile video ni ya kejeli, yani Diamond amekejeli Clouds Media. Hii video inamuonesha Diamond akiwa anakunywa soda ya Pepsi, lakini alikuwa anacheka sana na watu wengi wanasema kwamba kile kicheko kwa namna moja au nyingine kilikuwa kinawalenga Clouds Media baada tu ya kupokea taarifa kwamba hakuna Tigo Fiesta tena. Of course kulikuwa kuna ushindani mkubwa sana kati ya Tigo Fiesta pamoja na Wasafi Festival kwa sababu kuna maneno ambayo Diamond alikuwa anarusha sana kwenye Instagram na Twitter, na hayo maneno moja kwa moja yalikuwa yanawalenga Tigo Fiesta. Okay, na taarifa mbaya tuliyopokea kuhusiana na Wasafi Festival. Siku ya juzi kuna clip mbalimbali ambazo tumeziona Diamond akitoka Dar es Salaam pamoja na crew yake nzima moja kwa moja kwenda Mtwara, ambapo of course sio mbali sana, hivyo basi wote walikuwa kwenye usafiri wa gari. Baada ya msanii Diamond pamoja na crew yake yote kufika Mtwara, kuna clip ambazo Diamond Platnumz amekuwa akiposti mara kwa mara kwenye Instagram kuonesha namna gani Mtwara wameshow love kwa WCB pamoja na baadhi ya wasanii ambao wameungana na WCB kwenye Wasafi Festival 2018. Hasa kuna clip moja ambayo Diamond ameposti ikimuonesha akivuliwa cheni na wahuni wa Mtwara. Yaani kuna shabiki alimvua cheni Diamond Platnumz wakati anapokelewa na shangwe zilikuwa nyingi of course. Hivyo basi Diamond pale pale akavuliwa cheni, yani akaibiwa cheni ambayo inasemekana ina gharama zaidi ya milioni 40 za Kitanzania. Na baada tu ya msanii Diamond kunyakuliwa ile cheni, moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram akaposti video na kwa chini pale akaandika maneno ambayo kwa namna moja au nyingine inaonyesha kiasi gani alikuwa anaipenda ile cheni na ile cheni ilikuwa ni gharama kiasi gani. Kwa tetesi pamoja na fununu wanasema kwamba ile cheni ilikuwa ina gharama zaidi ya milioni 40, na hiyo milioni 40 kwa namna moja au nyingine Diamond Platnumz angeweza kuwalipa wasanii zaidi ya 15 ambao wamehudhuria kwenye Wasafi Festival 2018. Na Instagram pamoja na mitandao mbalimbali wanasema kama Clouds Media wamepata pigo na pia Diamond Platnumz amepata pigo kupoteza zaidi ya milioni 40 za Kitanzania. Hizo ni comments pamoja na maoni mbalimbali kuhusiana na issue nzima ya Clouds Media, Tigo Fiesta kusitishwa na pia Diamond kupoteza cheni au mkufu wa zaidi ya milioni 40 za Kitanzania. Hayo ni mambo ambayo yameongelewa sana kwenye Instagram baada tu ya ushindani mkubwa ambao ulikuwepo kati ya Clouds pamoja na Wasafi. Hatimaye tumefikia hapa, Tigo Fiesta imesitishwa na Diamond Platnumz kupoteza cheni ya milioni 40.
Taarifa inasikitisha, inahuzunisha, na pale pale inafurahisha.
Of course, hayo ni mambo yamejiri siku ya leo. Mimi ni Hansi David HD na hii ni Hot Chamber TV.
Sisi Wasafi Festival
Nimshukuru kila mmoja ambaye amenipa time na kunisikiliza mpaka mwisho.
ikiambatana na Pepsi kwa ajili ya kutoa burudani.
Asanteni sana, tukutane wakati mwingine tena. Usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele kwa habari pamoja na stori za kila siku.
Taarifa kwa umma inasikitisha, inahuzunisha na pale pale inafurahisha. Sisi Wasafi Festival ambayo ikiambatana na Pepsi tupo kwa ajili ya kutoa burudani iliyo fasaha na hatuna sababu ya kusitisha tamasha letu. Na taarifa hii iwafikie watu wote wa Tanzania na Mtwara, hasa walioko Mtwara. Tiketi zinauzika kama njiwa. Asanteni.